Tutaenda kuimba wimbo namba 68, 65, mbele ninaendelea.
Kwa imani nisimame, nipande milima, nishuke mabonde, milima yote. Ewe Bwana, unipandishe. Ee Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana wangu, Ee Bwana wangu, unipa. Ewe Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, nipande milima yote. Ewe Bwana, Ewe Bwana, Ewe Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima, nipande milima. Ewe Bwana, unipandishe. Ewe Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, nipande milima yote. Ewe Bwana, unipandishe. Shangilia Yesu kwa makofi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa mahali ulipo. Naomba nikaribishe Bethlehem Choir. HGS Choir, karibu kwa wimbo.
Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake, usinene mambo mabaya. Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake, usinene mambo mabaya. Isiseme hila. Atende mema, isiseme hila. Atakayekupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake, usinene mambo mabaya. Atakayependa maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake, usinene mambo mabaya.
Nani atakayeingia? Bwana, ni nani atakayeingia enzini mwako? Ni nani atakayeingia enzini mwako? Ni nani atakayeingia, Bwana? Oh, ni yule, ni yule, oh, ni yule,
Unaweza ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Nashukuru Mungu. Haleluya, nashukuru Mungu. Amen, amen. Nashukuru Mungu. Haleluya, nashukuru Mungu. Amen, amen. Kwa wema na fadhili zake alizotenda, nashukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya. Nashukuru Mungu. Haleluya, nashukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya. Kwa uzima na amani. Haleluya, nashukuru Mungu. Amen, amen. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Nashukuru Mungu. Haleluya, nashukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya. Kwa uzima aliyotupa. Haleluya, nashukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya. Nashukuru Mungu. Haleluya, nashukuru Mungu. Amen, amen.
Bwana, tunakubariki, tunakuinua Bwana. Fadhili zako ni za milele kwenye maisha yetu, fadhili zako ni za milele Bwana. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuadhimisha Bwana asubuhi ya leo. Tunakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni Mungu. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Tunakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni Mungu. Na tena umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu wewe.
Palipo enzi pako, wewe ni Mfalme. Twakuabudu Bwana.
Asante Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa Roho wako, Mtakatifu. Tunakutukuza, tunakushangilia. Shangilia Bwana. Asante Bwana Yesu, Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, hakuna kama wewe, hakuna kulingana na wewe. Tupiga tena makofi mengi kabisa na vigelegele vingi. Asante. Wabariki kwa jioni ya sifa na Bwana Yesu. Basi heshima yangu bila kupoteza muda, niweze kumkaribisha baba yetu askofu aweze kuendelea. Karibu baba.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, miaka pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mungu wa mbinguni awabariki. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Good morning to everyone. Can you extend my greetings to your neighbor? Say hello, how are you? Good morning. What's your name? Muulize umekunywa chai? Nani? Alafu onyesha kama sura ya tabasamu. Nilisema hata kama huwezi kutabasamu, basi onyesha meno tu angalau. Mungu akuwe na baraka sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema. Baba mchungaji hatunaye, yeye leo yuko pale kwa Matias, anahuduma pale. Katika wiki hizi nilianza Jumatano, ninafundisha somo linalohusu upendo au maisha safi yenye upendo wa moyoni. Na leo nataka tuzungumze habari nguvu ya upendo katika maisha ya wokovu. Tutazungumza upendo na Jumatano ijayo, na nitaomba niongee na Ijumaa. Jamani, tunaye mchungaji hapa Mchungaji Asante Nkingo wiki inayokuja ile nyingine baada ya tarehe 18 atakuwa anaenda Komanoni kama mlivyoambiwa, na safari hii sasa ataenda na familia yake. Basi na wiki ijayo tutampa nafasi ya kuhubiri yeye na mke wake, baada ya kwanza na ibada ya pili. Kwa wataangalia na anahubiri ibada ya kwanza na anahubiri ibada ya pili. Tunaruhusiwa kuhubiri kwa Kiswahili isipokuwa sio kwa Kimisanzu wala Kimiranda. Haleluya. Naweza. Kwa hiyo kimepanda na makamu mwangalizi, lakini bado nahitaji tuendelee kumwombea. Kanisa bado sio kubwa, ni ndogo. Basi tuangalie kwenye fungua Biblia yako Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Wakorinto wa kwanza sura ni ile ya 13. Tutasoma, nadhani tusome sura nzima. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakawapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapokuwa ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya mtoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Bali sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Baba, ninakushukuru sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea sifa zote na utukufu kwa maana unastahili. Asante kwa ajili wako ambao Bwana unaleta nyumbani mwako asubuhi ya leo. Baba, namfahamu maana Mungu na ramani ya maisha yetu. Ninawaleta kwako Yesu, kwamba Mungu kutana na haja za moyo wa kila mmoja kwa namna ya kipekee. Bwana, ukamshibishe kwa neno lako la uzima.
Roho wako Mtakatifu akitamalaki katikati yetu, Bwana Mungu nisaidie, niwezeshe, nitie nguvu, pake mafuta ya Roho wako Mtakatifu ili niweze kunena neno lako sawasawa na mapenzi yako yaliyo kamili. Sifa zote na utukufu zikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamewahi kupendwa? Nyosha mkono. Waliowahi kupendwa, umewahi kupendwa? Ngoja hebu nyosha. Kuna watu hawajanyosha. Nataka niwaone ambao hawajanyosha. Kiambo hujanyosha. Naongea chango na mwenzako. Nimesema wale ambao wamewahi pendwa. Sasa kama umewahi kupendwa nyosha, kama hujawahi naomba utoe ushuhuda. Kwa sababu wanasaikolojia wanasema hivi, yaani kama hutapata nafasi ya kupendwa, yaani toka ukiwa mdogo, maisha yako yaani yataisha. Unaweza hata miaka 10 hata 20 usifike, utakufa nakufa. Nikiwa na maana ya kwamba naozungumza upendo, yaani ni upendo. Sasa kuna upendo kama umependwa na mama pale nyumbani, umependwa na wazazi, ile nalo ni pendo, ile nalo ni pendo, ile nalo ni pendo. Mimi sizungumzi kwamba si umeoa umeolewa ukasema nakupenda hata usingizi silali, nakupenda hata kula siri, sizungumzi huo, nasema je, umewahi pendwa? Wangapi wamewahi deka? Wanyoshe mkono uliowahi deka. Kama hujawahi deka, basi hujawahi pendwa na hasa na mama. Yaani kama hujawahi pendwa na mama, wewe hujawahi dekwa. Lakini mimi nimedeka mara nyingi kwa mama nilipokuwa mdogo. Na unadeka ni kwa sababu amekuonyesha nini? Upendo. Huwezi kudeka kwa baba mkali au mama mkali, maana ukideka tu kofi, ukideka tu kofi. Lakini yule anayekupatia sema mwanangu, njoo sasa, yeye tuna binti pale nyumbani anasoma kule Dodoma. Sasa akitaka kuomba hela anakupigia simu, "Babu, niko huku nimeishiwa hela." Sasa mwanangu, mbona unaongea sauti kama unataka kufa? Yaani unaongea sauti ya chini ndogo, ndio kudeka. Wewe ndio unadeka tu. Alafu wewe mwambie sasa nakutumia asante, asante, kisha baada ya kutumia hela anabadilisha sauti. Anadeka wakati mwingine wanakuta mtoto kutoka zake huko kimya, pengine kapigana na mwenzake, anatoka kimya, akimwona tu yule anayempenda, yule anayempenda hapa ataanza kujivimbisha, ahurumiwe, alafu akisha hurumiwa aeleze shida yake ili pengine akilipize nini kisasi. Sasa hiyo sio somo, lakini nitakuonyesha jinsi ambavyo effect, yani matokeo ya upendo katika maisha ya kawaida. Sasa katika maisha ya wokovu, wokovu tulionao kiini chake ni upendo. Yaani there is no way huwezi wewe ukasema umeokoka alafu ndani yake pasiwepo na upendo, haiwezekani. Yohana 3:16. Moja, mbili, tatu. Tuseme wote kwa pamoja. Moja, mbili, tatu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kinachozungumzwa hapa ni nini? Ni upendo. Mungu Ulimwengu akamtoa. Sasa upendo nilizungumza sana Jumatano kwamba upendo unaozungumzwa ni upendo wa agape, ni upendo usiokuwa na sababu. Unapenda kwa sababu unapenda. Maana unaweza ukamsema nampenda baba huyu kwa sababu anaenda, nampenda baba huyu kwa sababu anafanya kazi, nampenda baba huyu kwa sababu ya umbile lake, nampenda baba huyu kwa sababu ni mweupe, ni mweusi, ni mrefu, ni mfupi, ni mwembamba, ni mnene. Kila mmoja na namna yake. Umempenda mwanamke huyu, una sababu zake. Sasa ule sio upendo wa agape unaozungumzwa kwenye Biblia. Upendo wowote ule wenye sababu, sio upendo wa agape. Hauna sababu, unampenda kwa sababu unapenda. Awe ni mrefu unapenda, awe mfupi unapenda. Upendo wa agape hauna sababu. Awe na chombo unapenda, awe kibogoyo unapenda. Haleluya! Awe na mvi unapenda. Upendo wa agape hauna sababu. Sasa ukimpenda mwanamke kwa sababu ni mnene, atakapokonda basi niache haya. Sasa upendo huu wa agape ambao Paulo alizungumza, ameuzungumza sana kwa Wakorintho. Kwa nini anawaambia Wakorintho hao ambao Paulo amezungumza sana? Kwa sababu watu ambao ni kweli kanisa lile lilikuwa na karama za Roho Mtakatifu, walikuwa ni watu ambao ni matajiri kwa karama za Roho Mtakatifu, lakini walipungukiwa sana na upendo. Wakorintho kwanza waligawanyika, kulikuwa na makundi, wengine wanasema wa Apolo, wengine wa Paulo, wengine wa Yesu, wengine wa Petro. Paulo anawaandikia, jamani, mbona watu walikuwa ni watumishi wa Mungu? Lakini kwa Wakorintho kulikuwa pia na mashtaka, watu wanashtakiana, wanapelekana mahakamani, wanagombana, watu hawaelewani. Nazungumza kwenye sura ya 6, anasema kwenu hakuna mtu mwenye hekima mpaka mnapelekana kwa watu wasioamini. Lakini sura ya 5 anaongea habari za dhambi, ya kwamba kuna dhambi ambayo hata duniani huko haipo, ya kwamba mtu anatembea na mama mdogo, mke wa baba yake, mke wa baba yake kabisa. Sasa wale wazee walikuwa na wake wengi, wengine ni wadogo. Sasa mtu anatembea sema, halafu ana yupo kabisa. Sasa anasema kwa hiyo Korinto hawa walijivuna kwa vitu vingi. Kanisa Korinto lilikuwa ni tajiri, lakini kanisa hilo hilo lilikuwa na karama zote. Walijivuna kwa karama, na anaongea sana sura ya 4, anawaonya jinsi ambavyo ile hekima ambao walijivunia utajiri, walijivunia hekima, yaani akili, walikuwepo watu wenye vipawa. Palikosekana, palikuwa na migawanyiko, palikuwa na tabaka ya walionavyo na wasio navyo, ya waliosoma na ambao hawakusoma, na waliojaa Roho Mtakatifu na wasiojaa, na waliokomaa na wasiokomaa. Kulikuwa na matabaka. Paulo anasema sawa, vyote hivyo mlivyo navyo sawa, lakini nataka kuambia kuna kitu mmekosa, na ndio kinachosababisha mgawanyiko. Mmekosa upendo ambacho ndio kiini cha wokovu. Sasa pale ndio anasema hata ungelinena kwa lugha za malaika, lakini umekosa upendo, wewe ni kama debe tupu linalogonga halina kitu. Anasema ungejichoma moto kama wale ambao wanavaa mabomu alafu wanajinanii. Anasema haikusaidii kitu kama huna upendo. Anasema hata ungelitoa mali zako zote Watu wote duniani hapa, lakini kama ndani yake ni kutaka kujionyesha tu ni sifa, wewe ni kitu bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa anasema Biblia inasema moja, upendo huvumilia. Upendo huvumilia. Biblia inapozungumza habari za upendo huvumilia, ina maana ya kwamba upendo una subira. Maana penye upendo panahitaji subira. Na hata tuanze na Mungu. Ni mara ngapi Mungu ametuhurumia? Mungu ametuvumilia. Tumemkosea Mungu mara ngapi? Wewe tokea umeokoka, hata ningeliuliza hapa, wangapi ambao hawajawahi kosea toka walipookoka? Naweza kuzungumza ni makosa ni mengi. Ni mara ngapi Mungu amekupiga? Ni mara ngapi Mungu amekuadhibu? Ulipokosa ukutenda kama jinsi inavyotakikana, ulirusha zaka bado ukafanikiwa. Mungu ulirusha michango kanisani, hukutoa ipasavyo, bado upo tu unanawiri. Unahesabu siku za kusali kanisani, huombagi kule nyumbani, hata maombi kule nyumbani huombi, unalala tu, unakoroma, lakini unaamka asubuhi wewe ni mzima. Mungu amekuwa mvumilivu, umekuwa hivyo ulivyo, si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako. Mungu amekuwa akikuvumilia sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu amekuwa mvumilivu na mtu wake. Sasa na wewe unatakiwa kuwa mvumilivu. Kwa hivyo unahitaji uvumilivu. Nikiendelea kuzungumza kwa habari za Mungu, kuna watu ambao wameenda mbele za Mungu na maombi yao, wakifika pale wanasema, Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtaona. Ninaomba Bwana, hili ninaloliomba leo ikifika saa 9 litimie kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninakanyaga, ninaangusha, ninabomoa, ninaharibu. Akishaimba sarakasi zake pale akabomoa na nini, anasubiri saa 9. Sasa wale wake saa 9 lisitokee. Saa 10, Mungu sikuelewi, sikuelewi kabisa. Niliomba, nilikanyaga, niliangusha, niliharibu, nilibomoa, eh? Na nikasema saa 9. Sasa tunafika mahali sisi tunakuwa sio wavumilivu hata kwa Mungu aliyejitoa kwa ajili yetu, tunamwamrisha hivi. Wewe mwombaji, wewe unaweza ukamwamrisha Mungu afanye kwa jinsi unavyotaka wewe, wakati Yesu alitufundisha akasema, mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe, sio nipendavyo mimi, bali kama upendavyo wewe. Lakini leo hii kuna watu wanamlazimisha Mungu na ule wake Mungu asitimize kama alivyotaka. Malalamiko ni mengi, kukata tamaa kwingi, kuvunjika moyo kwingi. Kuna mtu anauma, anaenda anataka ombewe apone papo hapo, asipopona maswali ni mengi. Hata wewe unayemwombea na kutilia mashaka. Siku moja mshirika mmoja hapa, wakati naweka mikono kwa bahati mbaya nikakuruka. Ndugu, nikasikia baadaye kwamba mchungaji, mimi simuelewi, na nilikuwa naweka mikono mimi akaniruka. Maana yake yule jamaa hata uponyaji hata hakahitaji bila, yaani hakupokea, maana ameruka kweli hapo.
Tuna uvumilivu, lakini Biblia inazungumza habari za kina Ayubu walivyokuwa wavumilivu. Inazungumza habari za watu wengi waliowekwa ndani. Paulo na Sila wamewekwa ndani, wakawa wavumilivu, wanamsifu Mungu katikati ya kifungo. Biblia inazungumza habari za Meshaki, Abednego na Shadraka, wamekataa kuabudu sanamu, wakachukuliwa na wanasema mfalme huyu Mungu aweze kutuokoa, la sivyo sisi tuko tayari. Watu ambao wanamjua Mungu wao, liwe lisiwe, Mungu anabaki Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunahitaji uvumilivu kwa Mungu, tusimlazimishe Mungu kufanya vitu kwa matakwa yetu. Yakobo anazungumza kwenye sura ya 4, anasema watu wengine mnaomba, lakini mnaomba vibaya ili mtumie mpendavyo. Maisha yako yametawaliwa na Mungu. Mungu ana ramani ya siku zako na ramani ya miaka yako. Mungu anakujua wewe, ili Mungu anayekufahamu na wewe ukamlazimisha. Oh, jenga urafiki na Mungu wako. Haleluya. Ingia nyumbani mwake kwa kusifu. Ingia na kumtukuza na kumsifu siku zote. Haleluya. Utataharika katika maisha yako, kwa sababu uwepo wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Jamani, hujasoma maandiko anasema yaani hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ujapopita, maana yake tunapitaga. Kwa nini Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya? Hivi anazungumza hapa ni wapagani, kwamba ni wapagani tu ambao watakuwa na ugua. Hata Elisha nabii alikufa kwa ugonjwa, alikufa kwa ugonjwa. Yesu alienda kumponya Lazaro, Lazaro alikuwa ni mgonjwa. Yesu akaenda nyumbani kwa Petro na mkuta mama mkwe anaumwa, alikuwa mgonjwa na akamponya. Bwana, swala la kuumwa, swala la kupita kwenye mapito magumu, na Yakobo anazungumza, anasema kwamba ni furaha tupu tukiangukia kwenye majaribu mbalimbali, maana ndani yake mna subira. Haleluya, kuna subira. Mungu anajivunia mtu mwenye subira wakati wa dhiki, wakati wa taabu. Mungu ambaye mtu ambaye anaendelea kulitaja jina la Bwana regardless of the circumstances around him or her. Yaani umezungukwa na taabu na masumbufu. Yaani ni mgonjwa, ni shida, ni taabu, na tunasema Yehova ndiye Bwana pamoja na shida, maana unamjua Mungu wako aliye hai. Haleluya! Mungu habadiliki kwa sababu ya shida zako. Mungu habadiliki kwa sababu ya taabu yako. Mungu habadiliki kwa sababu ya magonjwa yanayokuzunguka. Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana uchaguzi wako waliokoka ni kumsifu Bwana Yehova, na hata wakati wa taabu yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sema amen. Wakati mwingine unakimbiza uponyaji wako kwa sababu ya kunung'unika. Unakimbiza baraka zako kwa sababu ya kunung'unika. Sasa siku zote Mungu analetaka miujiza yake at the climax, at the peak of the problem, yaani mwisho kule juu. Akina Meshaki na Abednego mwishoni wametumbukizwa kwenye ardhi na kuonekana Yesu anaokoa. Danieli ametumbukia kwenye tanuru la simba. Mungu anamponya mwisho, anakuacha uhangaike tu, anakuacha utasema nini? Sasa watu wengi wengine tunakufeli, naanza kusema vibaya, unakimbiza muujiza wako. Sasa Mungu akuumbie roho ya uvumilivu, na hasa kwenye mambo ya roho. Tuwe wavumilivu, watu tunamtaka haya. Kwa hiyo uvumilivu pia unaonyesha kwamba kweli wewe unampenda Mungu. Jamani, hivi wewe unampenda? Akasema mpenzi, my love.
Lakini niongee na vijana, mabinti na wavulana, umpate mchumba wako na hela, ninakupenda, ninakupenda, wewe ninakupendaga, alafu mkapanga mipango yake, mipango yenu, alafu akakwambia kwamba my love, unisubirie kidogo, ninafanya mitihani, nikimaliza mitihani nitaenda na nini, nikitoka huko basi. Kwa hiyo tuvumiliane miezi 6, baada ya miezi 6 basi. Ndugu, ile miezi 6 unaandika pamoja na nini? Unaandika kwa ukutani, Januari, Februari, nini nini, eh? Na kwa uvumilivu namvumilia tena, unaenda kusema ni miezi 6 tu bado tunaongea hapa, amesema nivumilie miezi 6, miezi 6 eh? Yaani unalipokea kwa furaha na shangwe, maana nini? Unampenda. Hata kama ungetaka miezi 3 ijayo mfunga harusi, lakini amekuomba miezi 6 ijayo, bado unafurahia. Nataka kusikia kauli yake, sema ile miezi 6 na hela niko tayari kwa. Sasa tuna Mungu zaidi ya wale tunaonana wanaotupenda. Tuko Mungu. Nahitaji kuwa na uvumilivu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia tunatakiwa kuwa wavumilivu sisi kwa sisi, kuvumiliana. There is no one among us who is perfect. 100% perfect among us. There is no one. Yaani hakuna miongoni mwetu aliye mkamilifu 100%. Na ndio maana wanatheoloji wanasema unapointeract na mwenzako, unapofanya shughuli na kuzungumza, mpe nafasi ya kukosea. Hilo nadhani alielewa. Yaani katika maisha, mume na mke, mpe nafasi ya kukosea moyoni mwako. Yaani moyoni mwako mpe mwenzako nafasi ya kukosea. Nirudie tena. Yaani moyoni mwako unapokuwa na rafiki yako mnayependana, unapokuwa na mwenzako, mke, mume, mpe nafasi kwenye moyo wako ya kukosea. Nikiwa na maana ya kwamba ujue ya kwamba huyu naye si malaika, hukuolewa na malaika, hukuoa malaika, kuna siku atakosea. Kwa hiyo akikosea usikurupuke, na ukishaweka hiyo, yaani halitakuumiza. Utatafuta dawa, utatafuta tu namna ya kumsaidia. Lakini sasa kama hujampa nafasi ya kurudi, ndio urafiki unaisha. Umefanya nini? Nimefanya nini? Sasa unapokuwa na pendo la Mungu, lile pendo la Yesu, pendo la Roho Mtakatifu, Mungu anakupa uwezo wa kumvumilia hata ndugu yako anayekukosea, hata mshirika mwenzako anayekukosea, unakuwa mvumilivu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuja alafu unapokuwa mvumilivu, mara nyingi sana wavumilivu ni wepesi wa kusamehe. Wanapoomba msamaha wanasema isee, Bwana ni ya kawaida tu, Bwana, haya kawaida. Hebu tu mvumilivu. Lakini yule ambaye sio mvumilivu, basi shukuru tu kuomba msamaha. Shukuru tu, lakini ulichokifanya kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, yaani anaweka na mkazo kwamba kwa kweli kiliniumiza, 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 lakini kwa kuomba msamaha nimekusamehe. Ujue huyo uvumilivu ndani yake sifuri, na kama ni sifuri, basi labda kwa asilimia 2, 5, hata 10 hujafika, sababu mvumilivu na mwenye upendo ndani yake, mwenye upendo ambaye sasa una pendo, yaani tu yule jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa siku moja mpaka wakati tumetoka Kufunga alikuwa na my wife. Sasa yeye mfanyakazi na mimi mfanyakazi. Akachukua mshahara akafunga kwenye wakati ule akaweka kwenye bahasha, no, sio kwenye nguo, ilikuwa kwenye pochi, zile pochi zile, kulikuwa na pochi za aina fulani. Akaenda Kariakoo kununua, na wale jamaa wakafanyaje? Wakakata. Naenda ametoka huko, anaangalia, anaweka, anakuta mkono unafanya nini? Unapitiliza mpaka chini. Pochi imesha nani? Kuna kipochi kidogo kile kikatumbukia kikaenda. Mshahara wote. Aliporudi sura imebadilika. Mshahara wote umeenda. Imekuwa pochi wamekata. Na wakati ule ilikuwa inajulikana. Kariakoo pia ilikuwa inajulikana. Watu wengi wanataka katika ehe, usiwe na wasiwasi. Usiwe na hapa, tutakula tutashiba. Lakini ungekuwa una maluelue pale, yangesema maneno siku mbili tatu. Unajua bwana, isingekuwa ile hela kuijua kule ulikoenda, hivi ilikuwa kuwaje? Unaendaje Kariakoo na mshahara mzima? Hivi mtu mzima kweli eh? Alafu unaenda, alafu hukuona. Uliweka wapi pochi? Ilikuwa kwaje? Nashindwa kuelewa. Kuelewa sema vizuri. Wanyakyusa anasema mkoto. Yaani unaanza kuongea utaongea. Unamaliza unaenda unatembea tembea. Zilipo zote haikubakia senti 5. Unajua hapo lile pendo la agape bado hakuna uvumilivu. Lakini aliponiambia hapo tukasahau. Tukaanza kufanya bajeti ya mshahara wangu kwa mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampa nafasi mwenzako kwamba anaweza kukosea. Mahusiano yetu yanahitaji kuvumiliana. Ndivyo Biblia inavyotutaka kwamba kwenye pendo huvumilia. Kwa sababu katika maisha haya ya wokovu tupo kila mmoja kwa mwenzake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe, sema amen. Unajua ngoja niwaambie, kuna wakati mwingine unaweza kutoka nyumbani umetoka mkavu. Unaelewa kwa mkavu. Yaani jehanamu hauko, mbinguni hauko, upo katikati. Unanielewa? Ah, nyinyi ni watu wa kiroho sana, haikuwahi kutokea. Lakini kwenye maisha ya wokovu unaweza kukuta jehanamu haupo na mbinguni haupo, upo katikati. Ukitaka kuomba unasinzia. Mungu nakushukuru, asante sana. Yaani Mungu anasema ngoja niile. Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, shetani karibu. Unaanza kushangaa, nimesemaje? Mawazo ni mengi. Sasa kuna nyakati, lakini unaweza ukaenda kwenye ibada kama hii, kwenye mazingira kama hayo, unaweza ukaenda hapo kwenye ibada, uko kwenye hali hiyo, umekaa kwenye kiti, unamkuta huyu aliyeko hapa anakubujika, unamwangalia na wewe unaona baadaye unakutana wewe kiti nimefanya nini? Ile nawe Mungu kwa Mungu, Mungu nakushukuru, haleluya. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ulivyo ulipotoka nyumbani ulitoka mkavu, lakini huyu jirani yako huyu anakusaidia. Haleluya. Ndio maana unakuwa mvumilivu kwa mwenzako, kwa sababu wakati mwingine mwenzako huyu anaweza kusaidia wakati wa taabu yako, wakati wa mapito yako, wakati wa shida yako. Sasa watu tumekataa kuwa wavumilivu. Unapokosewa, mpe nafasi ya kujirudi mwenzako. Waswahili wanasema kosa si kosa, ila kurudia nini? Kosa. Haleluya. Mpe nafasi ya Ya kunyenyekea. Na naambia upendo wa agape ukionyeshwa sana mahali ambapo mwenzako amekosea, onyesha upendo wa Mungu. Hakosea, hatakosea tena, na akikosea tena atakuwa mwepesi kueleza kosa lake, pesa wa kunyenyekea. Kwa hiyo Biblia inasema huvumilia, maana yake kuna saburi, una saburi, una sio saburi, una subira, yaani una subira, yote viko pamoja. Kwenye Biblia nikupa kwa mfano kidogo. Unaposoma kwenye Matendo sura ya 15, Matendo sura ya 15, ngoja tusome hiyo, tusome hiyo Matendo sura ni mfano live, sura ya 15 ule mstari wa 36, mstari wa 36, Biblia inasema baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya, hii Biblia inasema mrejee, turejee, mrejee. Wakati tumefungua Biblia pale ule mstari wa 36. Ha? Umeandika mrejee. Mrejee. Sasa hapa sio mrejee, turejee. Turejee sasa tukawaangalia nao ndugu katika kila mji tulipolihubiri neno la Bwana mahali gani. Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao. Bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia asiende nao kazini. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro, lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Akapita katika Shamu na Kilikia akiyathibitisha makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa palitokea mashindano kati ya Paulo kwa sababu ya Barnaba. Na mtaalamu mmoja wa Biblia anasema hivyo kwamba Barnaba alikuwa ni kijana mdogo na safari zao zile zilikuwa ngumu, zilikuwa ngumu na upepo na baridi. Sasa kijana mdogo pengine amesafiri hapa, kabla Pamfilia pale safari hapa hapa. Sasa Barnaba akasema twende na huyu Marko. Kama wale walikuwa wanataka Pamfilia, hatuwezi kwenda naye. Yakatokea mashindano. Paulo akakazana, kabla hapana, mwishoni wakatengana. Paulo akamchukua Sila. Na kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa sana habari za Paulo kwa sababu mwandishi wa kitabu huyu ni Luka. Luka alikuwa na Paulo. Luka ndiye aliandika, yule aliandika Luka mtakatifu ndio huyo ameandika na kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini kwenye safari zote alikuwa na Paulo. Lakini sisi wanatheolojia kwenye huu matengano, kwenye huu mgongano, tunamwona aliyepatia, aliyekuwa sahihi alikuwa ni Barnaba. Paulo alikosea, Paulo hakuwa mvumilivu. Na tunaziona sababu, kwa sababu kwanza hata Paulo mwenyewe aliyefuata kule kwao, alifuata na Barnaba. Mitume walikuwa wanamuogopa. Barnaba yeye ndiye amemtambulisha kwa mtume. Barnaba yeye ndiye amempeleka Yerusalemu. Barnaba yeye ndiye amewathibitishia ya kwamba jamani, msimwogope huyo Paulo amebadilika. Sasa wakamkataa Marko. Lakini tunamuona nenda kwenye Injili za Paulo zingine anazungumza habari za Marko. Marko mwanangu, niletee hivyo vitabu. Marko ndiye ameandika Injili ya Marko, na kwenye Injili mtu wa kwanza kuandika Injili ni Marko. Yaani pamoja na kwamba imeanza Mathayo, Yohana, Mathayo ameiga kwa Marko. Mtu ambaye hakuiga kwa Marko ni Yohana. Lakini Luka uandishi wake amechukua kwa Marko. Marko ndio alikuwa wa kwanza. Kwa sababu Marko pamoja na kwamba alifanya kazi na Barnaba, alifanya kazi na Petro. Fanya kazi na Petro, amefanya kazi na Paulo. Yaani baadaye sasa amekomaa. Marko akakomaa, akawa msaada kwa Paulo. Akawa msaada kwa Petro. Haleluya! Akawa msaada kwa, haijaandikwa, lakini historia inaonyesha kwamba Paulo hakuwa mvumilivu, lakini Barnaba alikuwa mchungaji mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pe mtu fursa, pe mtu nafasi. Unaweza ukaona baada ya miaka 2, 3, miezi kadhaa, huyo mtu amekuwa mtu wa maana sana kwenye maisha yako. Hivyo wewe jiangalie mwenyewe, wazazi wako singekuwa wavumilivu ulipokuwa mtundu. Hebu piga picha huko nyuma ulipokuwa mtundu. Na watu wengine walitoroka shule. Jiangalie. Lakini kulikuwa na uvumilivu, wazazi wakawa wavumilivu kwa ajili yako, walimu walikuwa wavumilivu kwa ajili yako. Na watu wengine kuna watimu wengine walikuwa wavumilivu, wamekuvumilia sana. Na ndio uko hapa, lakini tabia yako kazini sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza habari za uvumilivu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama nini namba mbili, hii ni neno sana, muda mrefu sana. Jambo la pili, Biblia inasema upendo hufadhili. Fadhili ni tendo la upendo kwa wote, kwanza kwa Mungu, kwa waumini, kwa wageni na hata kwa maadui. Yaani kufadhili, fadhila kwa Mungu, fadhila kwa wenzako, fadhila kwa wageni, fadhila na kwa wasiopenda. Yaani ukisha kuwa na upendo wa Mungu, anakuumbia roho ya kufadhili, kutenda wema. Sasa sema Mungu ndiye wa kwanza kutenda fadhila kwetu. Wangapi ameamka vizuri asubuhi? Okay, nani ambaye hakulala leo usingizi kwa sababu yote ulikuwa unaumwa, ulikuwa na shida? Na kama hujalala vizuri usije kwenye ibada hii, unanifuata ofisini kabla sijaja hapa. Mchungaji, mimi sikulala. Sasa naomba uniombee. Nikuombee kwa hiyo ofisini. Usisubiri maombezi hapa. Wewe subiri tu. Sasa wangapi wanasema kwa kweli kwa usingizi tu nililala na nikaota na ndoto? Kama ulilala. Wewe ulilala ukasema nikaota mpaka na hata kama ukumbuki, lakini si uliota umelala. Si tukahama. Hivi ulikuwa wapi kule ulikuwa? Maana unaweza ukalala usingizi mwingine mpaka mtu anakusukuma. Mmoja mhubiri mmoja alikumbuka siku za nyuma alihubiri anasema ya kwamba bwana, usingizi ni nusu ya kifo. Tunakuwa marehemu lakini nusu. Kwamba moyo unapumua lakini ufahamu wako wote unakuwa haupo. Sasa tunalala, tunaamka salama. Unalala, unaamka salama. Kwa nini? Ziko fadhili za Mungu. Uko wema wa Mungu unakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ulivyo. Ndugu zangu, kuna watu wanakula chakula kizuri kuliko wewe, lakini hawanenepi. Unakula chakula chenye hata mafuta yenyewe hayakoleagi. Hayakoleagi, lakini unakula wewe unanenepa. Muone sura yake. Hiyo sura hiyo na mashavu hayo, kweli ni chakula unachokula? Pana neema tu ya Mungu. Unashona kanguo kako kamekukaa. Hata kama ni tumbo, umetungwa, umepiga pasi na nini na nini. Siku moja nilinunua suti yangu moja, mimi nilinunua Kariakoo. Kariakoo. Sasa nikakuta sasa zinafanana, zilikuwa koti koti ni suti. Sasa nikakuta mchungaji mmoja mkubwa mkubwa akaja kuangalia kwenye koti, akanivuta koti hapa akaangalia, akasema akakuta ni aina ile ile na yeye na suti ya kwako. Sema ulinunua shilingi ngapi? Nikamwambia nimenunua 120,000. Nikamwambia wapi sasa? Hivi suti hizi sio 120,000. Kwa sababu yeye alinunua Samora. Yeye akanunua Samora 250,000. Mimi nimenunua 120,000. Akaanza kuisifia ile suti. Mimi nikatoa koti langu, nikatoa koti lako, Na mimi natoa la kwangu, tukatoa. Tukaanza kuangalia alama ndani. Ziko zile zile, zile zile. Ni koti lile lile, ni kasoro tu mtaa wa kununua. Ulinunua mtaa gani? Mwenzako kununua Kariakoo. Wewe umeenda kununua Songora. Kwa hiyo Samora 250,000. Sasa nakutia moyo, unaweza kama umenunua pale wanakufanya nini? Umechagua, ukaiangalia shilingi ngapi? Wakasema oh, kumi nipunguzie, unazo ngapi? Nazo shilingi 4,000. Ah, basi ongeza moja. Ukaongeza 5,000. Ukainunua. Ulirudi nyumbani ukaifua. Alafu ukaipiga pasi. Uko hapa ukaiweka mwanaume, ndani ndani, alafu ukafunga na nini hapo uko vizuri hapo. Nani atakwambia kwamba ulipungua 4,000? Unaweza ukamkuta mtu alinunua 30,000 dukani mpya, unafahamu? Fadhili za Mungu, wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavaa nguo inakukaa, unavaa kiatu kinakukaa, umesuka nywele zinapendeza, umechana nywele zinakupendeza. Hizo zote ni fadhili za Mungu. Haleluya. Wakati mwingine hujaugua, hata ulipougua. Mwanani ambaye anaimba wimbo anasema, kuna watu unaweza ukauma ukadhani wewe ni mgonjwa, ukienda hospitali unarudi unasema mimi ni mzima. Kwa magonjwa mengi. Kuna magonjwa, kuna watu wanaumwa. Hizo zote ni fadhili za Mungu juu ya maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema tutende wema, tenda wema kwa watu. Tenda wema kwa watu. Tena sio wale tu wakupendao, hata kwa watu wasiokupenda. Tunasoma habari za Yesu kwenye Yohana sura ya 4. Yesu ameenda kwenye kisima, alikuwa na wanafunzi wake pale. Baadaye wanafunzi wameenda kununua chakula. Mchana yaikuwa kawaida ya Wasamaria kwenda kuchota maji. Mwanamke yule akaenda pale kuchota maji. Ameenda mchana. Yesu kaanza kuzungumza, naomba maji baba hapo maji na wewe Myahudi. Wakaanza kuzungumza mazungumzo. Mwanamke yule alikuwa ni mchafu. Mwanamke yule Biblia inasema alikuwa ni kahaba. Lakini Yesu mwana wa Mungu alizungumza naye. Na mwanamke yule siku ile alibadilika. Siku ile mwanamke alipobadilika kama mhubiri, akauteka mji wote kwa habari za Yesu. Jina la Bwana Yesu. Sasa Yesu alikula na wenye dhambi. Yesu alikula na wabaya. Yeye hakuwa mbaya. Ndugu zangu, usipende mbaya, upende ubaya. Usimchukie mwovu, chukia uovu. Usimchukie mwenye dhambi, chukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda wema. Kuna watu wengine tumewakosesha katika ufalme wa Mungu kwa sababu tukazilaani tabia. Niliwaambia, nilikuwa naongea na nani siku yake, akasema hivi kwamba alienda akasema kuna kanisa la bado usali, amejenga nyumba yake iko jirani kabisa na kanisa la watu wa Mungu waliookoka. Akasema mama, wewe kusali hapa hapana, mimi siwezi kwenda hiyo kanisa. Mahubiri yao, anasema siku moja nilienda walevi jehanamu, hata ungeniona motoni tu wewe. Hata ungeiona na nini? Yaani kama hujaokoka wewe ni jehanamu, wewe ni kuungua. Kila siku ni hukumu, kila siku ni jehanamu. Hawa watu ni jehanamu, hawa watu wao ni watakatifu 100%. Sijui. Na ndio wengine tulionao wainjilisti wengine. Nenda kwenye mkutano wa nje. Ndugu yangu Nadhani alikuwa anahubiri stendi hapo siku za nyuma. Sasa Nadhani akahubiri, anahubiri stendi wakati wa nani hapo palikuwa na wakubwa wanakunywa kunywa. Akahubiri stendi akasema walevi jehanamu, walevi wote walevi jehanamu. Kulikuwa kuna RPC wa enzi zile, alikuwa na wenzake wanakunywa, akaambia hebu muelezee huyo kijana anayehubiri hapa na kibao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wema. Yesu alikula na watoza ushuru. Yesu alienda kula nyumbani kwa nani? Kwa Zakayo mbaya. Yesu alitolea pamoja na nani? Na Yuda msaliti. Alimvumilia, alikula pamoja naye. Salimiana, eh? Salimiana na watu kwa tabasamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimiana na watu kwa tabasamu. Hebu tusimame kidogo, simama kidogo. Sijamaliza kuhubiri. Simama tu kidogo. Hebu msalimie jirani yako. Hapo tabasamu, salimie jirani yako. Shika mkono, mtikishe tikishe kidogo. Salimie, salimie. Kama unaweza kumkumbatia, mkumbatie kama ni wa jinsia hiyo hiyo. Usikumbatiane jinsia tofauti, labda wewe mke wako au mume wako. Tabasamu, nimesema una tabasamu. Amina. Asante, unaweza ukarudi kwenye kiti. Rudi kwenye kiti chako. Rudi kwenye kiti chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonaje? Eh? Yaani tabasamu tu, tabasamu. Kwa mfano, yaani mtu anatokea kule halafu sijasema chochote, alafu naonyesha nini sura. Na yeye akaanza kula nini? Alafu akaanza yaani kabisa kama mfanyia. Utaona unatokea kwa Kariakoo. Hajaona. Aisee, rafiki yangu basi mimi wapi? Wapi? Anataka kufanya nini? Kuchangamkia. Anakuchangamkia. Alafu utaona tu ya kwamba yaani unaweza ukadhani kwamba inawezekana jamaa ndio mchangamkia. Sasa sisi tuliookoka, hebu weka sura ya tabasamu. Sura ya tabasamu, sura tu ya unajua unaweza ukala chakula hata kama nani bila kikombe, no? Kununa nuna unajikosesha bure na neema. Kwa hiyo sura ya tabasamu. Lakini anasema maneno laini, huwa na majibu laini mahali penye ukali, majibu laini mahali penye ukali. Na hasa hapa kwa wanaume, wanawake, unakuta mume anagonga ni mkali. Sema, nimekosea mume wangu mpenzi, nimekosa mpenzi, nisamehe tu. Wewe ni mume wangu, ninakupenda bali baba wa watu nakupenda. Sasa shida ni hiyo. Eh? Tumale mambo yangu bwana, naomba unisamehe, mimi na udhaifu. Udhaifu wangu ni tu nikikasirika usinijibu. Ndio nimetoka kwa tumetoka kwa wapi? Nikikasirika usijibu katu. Na hiyo neno nilimwambia kwa miaka hii. Kana na kana itaji. Kukaa. Sasa wakati mwingine ndio hivyo tena. Unaweza mwishoni hii. Lakini unaonaje kama ana hata sisi wanaume kwa wanaume, bado tunakuwa mjinga. Unaongea na mwenzako na mtu anakuja nyuma. Nyamaza. Siku moja tulikuwa mahali fulani, wachungaji, tuko kwenye conference ya wachungaji. Wachungaji wakaanza, wewe kazi, wewe maneno makali. Mimi nikawasikia watu wanasema, na mchungaji mwenyewe kwanza wewe wajuzi kabisa. Wewe wajuzi, wajuzi, wewe wajuzi, wewe wajuzi, wanisaidie wewe nini? Nikamwambia nitafute mimi katikati yako. Hivi mara ya mwisho soda nimekunywa lini? Mara ya mwisho soda nimekunywa karibu soda. Ah, watu wengine bwana msala bwana. Yaani watu kwenye conference wanaleta majaribu. Mimi yangu ni kuachana na nini? Na uongo. Na nikamwambia soda kweli. Jibu laini. Kwani Ukisema nimekosa unisamehe, kwani unapungukiwa nini? Naomba unisamehe. Jibu la hizo pia ni fadhili, lakini pia kuchukua muda kumsikiliza mtu. Usipende kuwa msemaji wewe tu unasema tu unasema, mpe muda nawe wa kumsikiliza. Lakini fadhili pia ni kuwa mkarimu, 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 karimu. Fadhili kuwa mkarimu. Yesu kuwa mtu wa kutoa kwa watu, wasaidie. Biblia imesema umetapanya vingi. Ulezi hatupandi kama mahindi. Ulezi tunatupa, ngano tunatupa. Tunatupa hivi. Tunapopanda kama kule nyumbani tulikuwa tunatupa tu mashambani. Ulezi nao tunatupa kweli. Sasa ametapanya sana na mkavuna. Funzo kuwa na mkono, mkono uliofunguka. Watu wapokea, ubarikiwe nyingi nyingi, sababu unafunguka. Huyu atasema Mungu akubariki, huyu atasema Mungu akubariki, huyu atasema Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mkono yako ifunguke, tenda fadhili, utakuwa mtu wa watu. Siku ya taabu yako, siku ya msiba wako, siku ya kuumwa kwako, utagusa mioyo ya wengi. Maana wewe fadhili ni mtu unayewahurumia wajane, unawahurumia wazee, unawahurumia yatima, unawahurumia waliopotea, watu wanapita kwenye mapito, wagonjwa kwenye shida zao, nawatembelea na kuwafariji kwenye taabu zao. Fadhila. Na tumewakosea wengi katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya kutoonyesha fadhila kwao wakati wa taabu zao. Nami niwaambie hata wazee wa kanisa na mashemasi mlioko hapa, maana tumechagua mashemasi wengine ni wa kanisani tu, lakini hawajui kutenda ushemasi huko, kuonyesha fadhila kwa watu, kuonyesha upendo kwa watu, kwenda kulia pamoja na wanaolia, kuugua pamoja na wanaougua, pelekee uji, haleluya, pelekee chai mgonjwa. Nataka kuuliza, tufanyaje mchungaji? Kuna mtu yuko Tumbi pale, sisi tufanyaje? Kanisa litatusaidiaje? Tutapelekaje? Wewe hazikutoshi wewe shemasi. Tukupe hela kununua uji. Mwisho utasema kanisa mnunulie na jiko. Lakini unaweza tenda fadhila huko, utakuwa na watu huko. Nilikuwa naongea wachungaji nikasema hivi kwamba ndani ya kanisa mchungaji usijisifie kwamba washirika wote ni wa kwako. No. Washirika wengine wanasimama kwa sababu ya shemasi, wanasimama kwa sababu ya mzee wa kanisa, wanasimama kwa sababu ya mchungaji msaidizi, wanasimama kwa sababu kuna mtu anatimiza wajibu wake. Mimi nimechagua wazee wa kanisa na mashemasi na viongozi mbalimbali ili nitende wema kwa watu. Haleluya! Sio kuwasimamia kwa fimbo, no. Hapa tuko kwenye hapa. Tenda wema, tenda fadhila kwa watu. Watu waone, wamuone Yesu ndani yako. Na niwaambieni mahali ambapo Mungu mtu atamuona Yesu ni wakati wa shida yake, wakati wa taabu yake, wakati wa mahangaiko yake, unapoenda kuhangaika pamoja naye, unapoenda kulia pamoja naye, unapoenda kutaabika pamoja naye, anamuona huyu ndio mwenzangu, huyu ndiye ndugu, huyu ndio kaka, huyu ndio baba, huyu ndiye mama, anaingia pamoja na mimi, ananihurumia, anauchukua mzigo wangu, unakuwa ni mzigo wake. Ndugu, hatakusahau siku moja kwa maisha yako. Na ndio maana ya kuwepo kwenye kanisa na mahali pamoja, sio tu kuimba, twende mbinguni tunaenda, lakini tunasaidianaje? Yesu alienda Yuko mzee hapa ametoa mchango. Lakini alipoenda kwa Martha, Lazaro amefariki. Biblia inasema Yesu akalia. Pamoja alijua ya kwamba anamfufua, lakini alichukua, haleluya, yale machozi na kwenye Waebrania sura ya 5 anasema huyo mwana wa Mungu alikuwa mcha Mungu, akasikilizwa kwa sababu ya machozi yake na kulia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe wapendwa. Fadhili, tendeni wema washirika wa KCC mpaka mkatamani kuja KCC, si kwa sababu ya mahubiri, ni kwa sababu ya washirika wametoka kwenye ibada, wameshikana mikono, wanatembea kwenye mitaa, wanasema hao ni watu gani? Hao ni washirika wa KCC. Pendo la Mungu lililoko ndani liuonyeshe ulimwengu, wajue ya kwamba sisi hatuna pendo kama la duniani, sisi tuna pendo la mbinguni linalopenda mpaka utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuondoe unafiki na ubinafsi ndani ya kanisa la Bwana kama tunataka kwenda mbinguni. Biblia inasema kwenye Wafilipi 2 mstari wa 3, mwangalie mwenzako kwa ni bora kuliko nafsi yako. Na kila mtu asiangalie mambo yake, angalie mambo ya wengine. Tusimame. Simama. Simama. Nimeongea mambo mawili na naomba Mungu akusaidie. Nataka kuomba na mtu. Baba, sema mchungaji, nahitaji neema na rehema juu ya pendo la Yesu, juu ya pendo la Mungu. Nataka kuomba na wewe. Unajijua, unajielewa ya kwamba pendo la Mungu ndani yako bado halijakamilika. Neema hii imekuja kwa ajili yako, imekuja kwa ajili yako. Nataka kuomba na mtu. Naomba praise team hapa. Wakati tunaomba, tunatafakari Bwana Mungu wa mbinguni. Wewe unahitaji maombezi kwa ajili ya pendo la Mungu. Asubuhi leo utakuwa kwenye kambi yako. Tuweze kuomba. Yamkini pengine kuna mtu alikuumiza moyoni ukamhesabu kwamba ni adui. Pengine kuna mtu alifanya mambo yasiyostahili ukasema atakuwa adui yangu siku zote. Maneno hiyo Roho Mtakatifu amesema na wewe. Unasema nahitaji neema, nahitaji kwa roho ya kusamehe na kuachilia, ili baraka za Bwana Yesu, lile pendo la Mungu limiminwe katika kila kona ya mwili wako na kwenye nafsi yako na kwenye roho yako. Mungu athibitike, Mungu aonekane. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kwa kukosa pendo umemzuia Mungu kutenda mambo mengi. Kwa kukosa pendo la Mungu, kwa kukosa kusambaza pendo la Mungu hata kwa watu wanaokuzunguka, umezuia baraka za Bwana zisije juu yako. Umetumia juhudi nyingi sana kufanya mambo yako kwa akili zako na ufahamu wako hujafanikiwa. Unahitaji pendo la Bwana Yesu asubuhi ya leo. Karibu praise team. Wakati kila mmoja sasa tunajiandaa kumwomba Bwana, hebu praise team tuongoze katika wimbo.
Wewe ni Bwana, uniponyaye. Wewe ni Bwana, mponyaji. Ulituma neno lako uniponye. Wewe ni Bwana, mponyaji.
Naomba sasa, sema maneno haya, sema asante Bwana Yesu, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu. Umesema na nafsi yangu, umesema na moyo wangu, nami nimetambua udhaifu wangu, nimetambua mapungufu yangu. Naomba pendo lako limiminwe ndani yangu Bwana, pendo lako la agape limiminwe katika roho yangu, limiminwe katika nafsi yangu, Vimiminywa katika kila kona ya maisha yangu. Ee Yesu nisaidie, ee Yesu niwezeshe, niondolee uchungu ndani yangu, niondolee ule ubinafsi ndani yangu, niwezeshe Yesu, nivae pendo la agape lijae kwa wingi ndani yangu, katika jina la Yesu. Hebu twende tukaombe sasa wote, twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na kuinua na kuabudu na kuheshimu na kutukuza mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo, na kuwaleta watumishi wako, wajoli wako wa Bwana mbele zako Mungu wa Ibrahimu, maana ni wewe ambao umenituma leo Kristo ili niweze kukuponya. Yamkini Bwana wameumizwa, yamkini kuna mahali ambapo Bwana Mungu wa majeshi wakakataa kusamehe, wakakataa kusahau, lakini kwa neno lako wako mbele zako wanahitaji neema. Pendo lako la agape linalopenda bila sababu, katika jina la Yesu nimemina juu yao, katika jina la Yesu ninakataa roho ya uchungu, roho ya chuki, roho ya wivu, roho ya hila, kwa jina la Yesu zitoke na kuhama katika jina la Yesu. Mimi na Roho Mtakatifu, nguvu zako, pendo lako ndani yao, kwa jina la Yesu ukapone katika jina la Yesu. Gusa, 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 takasa, safisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, fanya operation yako, fanya operation yako, fanya operation yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Fanya operation yako juu ya watu wako hawa katika jina la Yesu. Roho katika jina la Yesu. Roho Yesu wa Nazareti, yagusa maisha yako kwa upya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu na mashakaria baba rakaria mpoya baba Yesu ayaguse maisha yako kwa upya tena katika jina la Yesu. Pendo la agape limiminwe ndani yako. Yesu akuguse na kuponya kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu akuguse, fanya operation yake ndani yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Glory to God. Yes, Lord. Tumpigie Bwana makofi. Shangilie Bwana kwa makofi.